Ya, unaambiwa Lionel Messi pamoja na ustaa wake wote alionao, lakini alipomuona kiumbe anayeitwa Robyn Fenty au RIHANA, kutokana na uimbaji aliotukuka, Messi ndiye aliyeomba kupiga picha na RIHANA na RIHANA alionekana kufurahia ombi hilo. Robyn Fenty au RIHANA ndiye mwanamke aliyesababisha Marekani ishindwe kumsamehe Chris Brown. Hadi leo Chris Brown ni full package, amebarikiwa sauti, ana kipaji cha kuimba na kucheza kwa wakati mmoja, lakini kama Marekani bado amewatia doa, yani kana kwamba kumwelewa imekuwa issue sana. So unaambiwa hatutahesabiwa dhambi tukikiri huyu ni Michael Jackson wa dhama hizi, vitu kama hivi hapo, kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivionyesha Chris Brown. So unaambiwa Chris Brown alipompiga RIHANA, wakati huo ni wapenzi wanaoshiriki pamoja kuisulubu amri ya sita. Pale ndipo Chris alitengeneza jina lake, taswira ya kuchukiza ndani ya ardhi ya Marekani. Radio, magazine, TV na social network vilitengeneza ushirikiano wa kikatili vikaupeleka jela muziki wa Chris Brown. Pia Chris Brown alifanya kila njia kuomba msamaha, lakini Wamarekani wakagoma kumrudisha ndani ya mioyo yao. Hadi leo hii ilikuwa sababu iliyomtumbukiza Chris Brown kwenye uraibu wa ngada kabla ya mkono wa dawa za Methadone hujamtoa huko. Katika ngoma itwayo Don't Judge Me, moja ya mistari ya Chris Brown aliyoimba kwa hisia za ndani akiwaambia Wamarekani, "Take me as I'm not who I was, let past be the past and I focus on the thing that are gonna make us grow." Yeah, hapa alikuwa na maana nichukulieni jinsi nilivyo, sivyo nilivyo, kuwa tuache yaliyopita yabaki yaliyopita, kwa sasa tufanye vitu vitavyofanya tucheke pamoja. So unaambiwa pamoja na kuimba kwa hisia, akiwakilisha huzuni, simanzi na majuto kwa alichokifanya kwa RIHANA, bado Wamarekani wachache ndio wanaishi na ngoma zake Chris Brown. Alipompiga RIHANA pale ndipo alipochimbia kaburi la mziki wake ndani ya mioyo ya Wamarekani wengi wanaoheshimu na kudhiishi haki za wanawake kwa vitendo vya kinyanyasaji. Ni vitu ambavyo hawavikubali na hawavitaki kabisa kuvisikia. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. Hizo ni moja ya tips. So short story kama hizo hapo utazipata hapa. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.